Kwingineko, washikadau katika sekta ya viwanda wameitaka serikali kupunguza ushuru unaotozwa hasa kwa bidhaa zinazokwenda katika mataifa ya ukanda wa Afrika ya Mashariki. Wakiongea huko Mombasa wakati wa warsha ya kuimarisha sekta ya viwanda kupitia bidhaa za humu nchini, wamedai kuwa pato la taifa hasa kupitia uuzaji wa bidhaa tofauti katika ukanda wa Afrika Mashariki zinaathirika pakubwa na kupokea ushindani baada ya kuongezwa kwa ushuru. Kwingineko, Wizara ya Afya katika kaunti ya Kilifi imeelezea hofu yake kutokana na mimba za mapema ambazo zimedaiwa kuchangia katika maambukizi ya ukimwi. Kulingana na takwimu zilizotolewa hapo jana, wasichana 850 kati ya 17,000 waliopachikwa mimba wameambukizwa virusi vya HIV.
Hawa wasichana wadogo waliopata mimba ni karibu 5% hivi wako na HIV positive.
Ni takwimu ambazo zimewatia wengi hofu. Tatizo la mimba za mapema katika kaunti ya Kilifi sasa linaonekana kuwa mwiba kwa maambukizi ya virusi vya HIV na magonjwa ya zinaa.
Kwa hivyo tafadhalini, athari si mimba peke yake, pia magonjwa juu yake. Unaona, katika kaunti ya Kilifi budget kubwa inapelekwa health department.
Twataka tugeuze Kilifi County, na kugeuza Kilifi County kutokana na namba za mimba za mapema, lazima tushirikiane na wazazi, lazima tushirikiane na walimu, lazima tushirikiane na mabodaboda.
Inadaiwa kuwa wasichana 850 kati ya 17,000 waliopachikwa mimba mwaka jana sasa wanauguza virusi vya HIV au magonjwa ya zinaa. Ni jambo ambalo limesababisha serikali ya kaunti ya Kilifi kuanzisha kampeni pamoja na kuzuru kila hospitali wakitoa hamasisho ili kukabiliana na tatizo hili.
Budget kubwa inakuja kwangu. Sasa nikiendelea kupata hawa kina mama kuzaa haraka, inamaanisha budget yangu sasa lazima ipande juu kwa sababu ya mambo kama haya.
Wacha msichana awe msichana, lakini asiwe mama kwa umri ambao hajafika.
Suluhu za kitamaduni tofauti za viongozi zimetajwa kama baadhi ya sababu, ila ripoti ya jopo lililoundwa kutafuta mwafaka kuhusu tatizo hili linatarajiwa kuweka wazi baadhi ya mapendekezo katika muda wa juma moja lijalo. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.
Kwingineko, serikali ya kaunti ya Kwale imeanzisha shughuli ya kusajili kampuni za madereva wa watalii. Hii inatokana na hatua ya serikali kuwataka madereva hao kusajili kampuni zao ili kuwawezesha kupata kibali cha huduma za utalii kufikia mwezi wa Julai.
Mchakato wa serikali ya kaunti ya Kwale kutaka kusajili kampuni kwa madereva wa kitalii ukanda kusini mwa pwani kumetokana na agizo la mamlaka ya kudhibiti wafanyi biashara katika sekta ya utalii kuleta nidhamu katika sekta hiyo.
It's very very ill timed. Season imeanza na wameleta hivi vikwazo. Kwa hiyo hapa kutakuwa na hatari.
Uchumi uko chini. Kwa hivyo kama serikali tutakuwa na mikakati ya kukaa na wao tuone ni vipi tutawasaidia ili kuja na hizo kampuni.
Vilevile washikadau katika sekta ya utalii ukanda kusini mwa pwani wakiitaka serikali ya kitaifa kukamilisha ujenzi wa miundo msingi katika kaunti ya Kwale ili kuona kwamba watalii hawakumbwi na changamoto za usafiri wanapozuru eneo hili.
Ambayo kwa muda mrefu tumesubiri sana na itatusaidia sana watu wa Kwale na Diani Beach ambao mara nyingi wageni wetu wanatumia feri kufika hapa.
Serikali ya kitaifa ikitakiwa kuanzisha taasisi ya kitalii ukanda wa pwani ili kuboresha huduma kwa wanaofanya kazi katika sekta hiyo.
Uchumi wa Kwale unategemea utalii kama Kwale County, lakini Kwale yenyewe haina shule hata moja ya serikali ina mafunzo ya utalii, ya mambo ya utalii.
So that we get better trained staff. What we want to train on this is our waiters, our chefs, our room stewards.
Sisi tungeomba serikali isupport ile shule ya Msambweni Technical kwa mambo ya utalii kwanza, wapatie utalii kipaumbele kwa ile shule ya Msambweni Technical.
Kutoka kaunti ya Kwale, mimi ni Nicky Gitonga.